Bwana, mimi naitwa Musa Ali Ali. Nilikuwa naenda kwenye mizunguko yangu, alikuwa asubuhi saa 11 asubuhi. Nilikuwa nikapita njiani sehemu nikakuta nazi zimewekwa. Wakati nazi zimewekwa nikaanza kuziokota nazi, lakini ziko nje ya fence, fence yenyewe ni ya wavu, afu ndani kuna mambwa. Mambwa yapo, mambwa kama 10 vinavyowaona. Nikawa naokota nazi, mambo akawa ananipigia kelele. Mambo ananipigia kelele, lakini nakusanya nazi zangu, nishamaliza kukusanya nazi nikata kwenye shati. Nikawa naondoka sasa, akaja Hasani Mwakinyo, yuko na kijana wake wa kazi. Alipokuja na kijana wake wa kazi pale, wakaniuliza wewe vipi? Nikamwambia poa. Akaniuliza nazi umepata wapi? Nikamwambia nazi nimeziokota pale. Akaniambia basi umeyakanyaga. Nikamwambia umeyakanyaga vipi? Wakati mimi nimeokota. Akaniambia mwisho kwanza basi. Sasa mimi nikamfuata, kwa sababu sikumkimbia kwa sababu nilikuwa sio mwizi. Nikamfuata, alipofika pale akanishika tai, akanipiga, akaanza kunigonga kichwani kwanza na kishoka. Alafu akamaliza akanipiga mitama, akaniburuza, akaniingiza ndani kwake. Alivyoniingiza ndani kwake kule kuna mwanamke, sijui mwanamke wake labda itakuwa labda mwanamke wake, akawa anamzuia, anamwambia sana hicho kitendo sitaki ukifanya ndani kwangu, sitaki kabisa hiki kitendo ukifanya ndani kwangu. Akawa hajamsikia. Ikawa msikilize yule mwanamke, akamwagizia kijana wake wa kazi, akamwambia bwana kalete kisu, akaleta kuleta kisu, akaanza kunifanyaje, kunikata mguu. Alivyonikata mguu akanivua nguo. Alivyonivua nguo akafukulia mambo sita. Ni kama mambo ndo akaanza kunishambulia kama hivyo mnavyoona.
Na ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Kwa sababu ilikuwa sina saa, ila mimi ninachojua kwamba ilikuwa ni ile ya watu wanavyoswali ile kipindi cha mwisho tu asubuhi asubuhi wanavyoswali. Umeona? Kwa sababu ilikuwa sina saa na kalili. Umeona? Kwa hiyo sasa wakati kuna ng'ang'ani kwamba askari ndo kafanyaje? Na naweza nikamwangalia mtu sura nikaiona kwa sababu ushafanyaje? Ushang'ani kwamba lisaa lishaisha tayari, nishashambuliwa tayari, nishachoka, nimekaa tu pembeni hivi. Sina kazi.
Wewe ulikuwa unafanyaje?
Mimi nilikuwa napita, nilikuwa naelekea nani sehemu ilikuwa kuna kazi, ilikuwa Tanga Beach pale kulikuwa kuna kazi ya kufukia nguzo. Ilikuwa na asubuhi, ile kazi ilikuwa taka asubuhi asubuhi. Nilikuwa naenda na kufukia nguzo, ni kwamba njiani tukakutana na hizo nazi njiani, nazi sita.
Na wakati Mwakinyo anafanya hicho kitendo alikuwa anakufahamu wewe ni nani?
Kwa sababu tuishi mtaa mmoja, labda kama sema tu hanifahamu ni yeye mwenyewe, lakini mimi ninavyoamini kwa sababu tuishi mtaa mmoja ananijua vizuri. Kwa sababu tuishi mtaa mmoja.
Unajishughulisha na biashara gani?
Mimi mwenyewe rasmi yani kazi yangu ni baharini. Ni kwamba hiyo kazi ya nguzo za Tanga Beach ni kwamba imetokea tu mishe ya kwa dharura.
Na hizo nazi ni zipo upande wa Mwakinyo au zilikuwa ziko barabarani?
Yaani fence ya Mwakinyo ni ilikuwa ni wavu. Baada ya wavu inachofuatia ni bahari, ni ufuko wa bahari. Ni kwamba ni kama vile ni mapolipoli tu. Ni kwamba mtu wa kwanza kupita maeneo hayo ni mimi hapa. Ni kwamba zile nazi zimekuwa kama vile zimetegwa, lakini sikujua kama zimetegwa kwa sababu zimewekwa, zimepangwa kabisa kwamba mpaka kule ziko nazi sita. Alafu kwenye hizo nazi pembeni kidogo kuna minazi mingine ambayo sio haimuhusu. Ni kwamba hiyo sehemu yake yenyewe ni kwamba sio kwamba labda sijaingia kutokana kwa sababu ukiangalia tu kwa ndani kuna mambo kibao. Ni kwamba haistahili mtu kuingia.
Sasa mara baada ya kutokea kwa tukio hilo majira ya saa 11, ni nani alikuja kukuokoa na kukuweza kuleta Bombo?
Mimi mtu aliyekuja kuniokoa mara kwanza alikuwa kwa sababu aliniachia mambo karibia lisali zima. Mimi nangatwa na yale mambo manne ikawa ameniacha, akabakia mawili ambayo alikuwa ananishambulia. Sasa ikawa nimeshakosa nguvu pale, kama nimekaa sehemu tu nasubiria kufa. Umeona bwana? Kidogo sana nikashangaa kama unasikia kama vile kuna mtu akashakuja tayari, mtu alikuja kama mwenyekiti na nahisi kwa sababu ilikuwa ufahamu bado ilikuwa sina vizuri. Mwenyekiti pale alipokuja akawa anaongea lakini mwenyekiti hakumfuatiliza. Aliniuliza bwana wewe vipi? Nikawa namjibu, lakini kumjibu kwenyewe ilikuwa simjibu vizuri. Kidogo sijakaa sana nashangaa na askari pia nao washaingia muda huo huo. Ndio kwamba askari walivyoingia pale ndio wakanichukua tu wakanitia kwenye nini pale, wakaniambia, nikawa nasikia sema tumburuze bwana kashakufa huyo. Nasikia askari wanasema hivyo. Wakanitoa askari wakanichukua wakanipakia kwenye gari, najikuta sasa niko hospitalini.
Na pengine labda kuna taarifa zozote kwamba Mwakinyo amekamatwa au bado hujapata taarifa yoyote?
Mimi hapa taarifa ilikuwa zinakuja hapa, nilikuwa kuna viongozi wanakuja wananifuatilia wananiuliza kuhusu tukio, kawa nawaelezea, lakini sijajua kama amefuatilia vipi wenyewe.
Pengine wito wako sasa ni upi kwa serikali kufuatia madhara ambayo yamekupata?
Mimi ninachoona hapa kwa sababu kwa jinsi vilivyo na mtaani nilikuwa naishi sije kufanya tukio hata siku moja. Na hata kituo cha polisi mimi sikijui kilivyo. Yaani kwamba sio mwizi kifupi. Kwa sababu watu wao tunao waona wengi wananijua mpaka watu wananifuata kila siku hapa kwa sababu wanajua mimi sio mwizi na sije kuhusika na tukio lolote hata siku moja. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachoomba hapa kama serikali kweli wameliona hili hapa, watakiwa kama serikali wajue wafanyeje wenyewe kwa sababu tukio kama hivi ninavyoona mimi sijui kama nisemeje. Kwa hiyo serikali wenyewe wanajua wafanyeje.
Na gharama za matibabu pengine nani anayeshughulika nazo?
Mara kwanza alivyokuja hapa ni kwamba ilikuwa bado familia yangu haijafika. Ni kwamba nimekaa kama siku moja hivi. Siku ya pili familia yangu ndo akafika. Ni kwamba sijajua kwa mwanzo kama alikuwa anashughulika na nini kuhusu matibabu, lakini familia yangu ilipofika ni kwamba mambo yote sasa nikajua najua familia yangu si ipo na itakuwa anashughulika nao mpaka sasa hivi sasa. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Dini ya Amiri Sheiza. Huyu ni kijana wangu.
Baada ya siku ilikuwa naona siku ya Jumapili mchana nikapata simu kaambia kwamba bwana kijana wako kapigwa kafariki. Lakini baada ya muda kuna ndugu na jamaa nikawapigia simu. Kaambia jamani, mbona nimepata taarifa kwamba kijana kapigwa amekufa, mvipi? Hebu jaribuni kufuatilia kwamba kafa kapigwa pigwa vipi. Basi mimi nikawa nimepokea taarifa ya kifo, lakini kumbe kijana alikuwa bado hajafa. Kwenye muda wa saa 7 watu waliofika hapa, akifika hapa akiuliza bwana kuna maiti imeingizwa hapa, akadai kwamba hakuna maiti iliyoletwa hapa, ila kuna mgonjwa mahututi kaletwa hapa. Sasa ndo akaniletea taarifa, bwana kijana hajafariki ila hali yake si nzuri, ni mbaya. Basi sasa ilibidi sasa nianze kufanya jukumu la kuanza kujipanga kuja kumfuatia kijana. Jamaa aliyenipigia simu ni huyu hapa, ndio wa kwanza kunitambulisha mimi. Basi nikamwambia bwana mimi ninakuja, ndio nikaja hapa nikaanza kupambana na jukumu zima la huyu kijana. Na hata huyo jamaa mwenyewe aliyemfanyia kijana huyo kitendo, nilishawahi kumpigia simu kwamba labda anaweza labda akanitafuta tukafanya angalau hata mahojiano kidogo kwamba atanisaidia saidia vipi kuhusu hili. Ikawa unampigia simu, simu hapokei. Sasa kashindwa sasa kuelewa, ndio kaanza sasa ndugu na jamaa hapa waliosaidia kulalamika masuala kama haya. Sasa jinsi kama unavyoona na huko ulikopitia ndio ambao labda ndugu zangu ndio wanaosaidia kuhusu swala la kijana wangu hapa. Sasa ndio kama hivyo. Sasa sielewi kwamba bondia mzima wa taifa tunayemtegemea, ina maana kwamba tunaharibu 500 zetu kwa kwenda kumshangilia yeye. Sasa tunashangaa kwamba sasa hapa sasa alikuwepo anataka kuingia ulingoni na kijana labda mvipi sasa. Sasa ndio nimeshindwa kuelewa mkuu wangu sasa.
Kamanda.
Nzole, habari ya kwako?
Salama, pole na majukumu kamanda.
Asante, pole na wewe.
Kamanda, kuna tukio ambalo limetokea tangu juzi kuhusiana na kijana mmoja kujeruhiwa kule mitaa ya Sahare kwa kukatwa mapanga, lakini pia kung'atwa na mbwa.
Ndio.
Ehe, sasa kijana ule jeshi la polisi lilifika, lakini likampeleka hospitali ya mkoa wa Bombo pale kwa ajili ya matibabu.
Ndio.
Pengine kamanda, hili limeshafika ofisini?
Talitolea ufafanuzi baadaye, kwa sababu niko barabarani.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye tutalitolea ufafanuzi.
Sawa sawa kamanda, nashukuru sana.
Haya.